Mavuno yataisha kabisa baada ya hayo. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili ya kusanya ngano kwa furaha gani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya ngano kwa furaha nyingi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Asante sana. Nimekwisha kujieleza na mimi sio mgeni zaidi hapa. Acha tu ni ibada, nimshukuru Mungu. Huyu Mungu ametutendea miujiza kwa kuwa magharibi ya leo tuwe hapa, na kuna siku mbili tuko hapa. Aliyetengeneza njia kila mmoja awe hapa. Hii ni mpango wa Mungu, hakuna mwanadamu ameweka ndani nguvu zake. Ametuamsha salama, sisi wote tungali hai, hakuna habari mbaya umesikia huko na huku. Ni kusema Mungu angali anachunga. Bwana Yesu abarikiwe. Acha nirudi nishukuru na mchungaji ambaye amenipatia hata mwaliko, na mimi ndio kikao cha kwanza kuwa hapa katika mchungaji. Na kwa bahati nzuri hapa piko wakubwa zangu wanajua kuhubiri vizuri, wamekuwa katika kazi zamani mbele yangu zaidi, japokuwa kuna hata pakuwe mkubwa hapa kusagi mdogo, si mdogo alizaliwa hapa hapa leo. Nikusema nina wadogo zangu na mimi, lakini palikuwa piko wakubwa zangu hapa ambao wangelipata nafasi hii, lakini Roho Mtakatifu amesukumia kwa mzazi akafikiria mimi. Ninashukuru mzazi. Mungu akubariki sana. Acha sasa tuzungumzie neno la Mungu. Hii si kuleta ubiri, lakini ninaleta ujumbe. Nimesikia ni sauti kama ujumbe katika moyo wangu, sababu Roho wa Mungu na iko na niamsha usiku kama mchana. Naambia hii ni ujumbe ninakupa. Na ni leo kama nimepata bahati ya kukuambia wewe, acha tulichangie neno la Mungu. Katika Waefeso 5. Kitabu Paulo aliandikia kanisa la Efeso 5. Yule ambaye na Kiswahili, niko na Kirundi, atanisomea. Nitakaposoma watanisaidia kwa Kiswahili kwa kusoma. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Waefeso sura 5 mstari wa 14 na 15. Soma katika jina la Yesu. Sijui ni hapa kanisa ama mwenye kuna Biblia Kiswahili. Mimi niko na Kirundi. Tusomee.
Biblia inasema ile,
Oyeleta.
soma.
Oya.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 hadi 15. Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza.
Amen.
15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Amen.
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 Tasoma na kwa Kirundi. Nico gituma bivugwa ngo ikangure we usinziriye, uzuke uve mu bapfuye, Kristo arakumurikira. Nuko mwirinde cyane uburyo mugenda, mwe kugenda nk'imburabwenge, ariko mugende nk'abanyabwenge. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Bwana Yesu asifiwe. Iyi nimelala siku zilizopita, Bwana akanitembelea na Bwana akaniambia neno hili, amkeni. Nina neno la kusema kutoka katika usingizi. Jameni, usingizi sio mbaya, na hapa katika masaa mawili matatu sisi wote tutakuwa katika nini? Usingizi. Kuna usingizi tunahitajiwa kulala. Hata tumefika katika makampani wanatumika usiku, sijui wangapi wanatumika usiku katika nyinyi. Ye jameni, kazi za usiku zinachosha. Sababu usiku ni wakati wa kulala. Mimi tumetumika na tunachoka tunalala, sio ile usingizi nasema. Lakini usingizi natafuta kusema magharibi ya leo, na ni ujumbe Bwana amenipa, ni usingizi wa kiroho. Bwana tusaidie. Hii usingizi wa kiroho nataka kusema hasara tano ambazo tunakutana nazo katika maandiko tutasoma hapa. Kuna hasara tano za kusinzia. Eliya amelia chini ya mti wa mlotema, Bwana nimekutumikia, ninachoka, natafuta kuuawa, sasa mimi najilalia hapa. Bwana alikubali?
Hapana.
Alimwambia nini?
Aramuke.
Amka ufanye nini?
Aendelee afanye kazi ya Mungu.
Mbele ya kuendelea afanye nini?
Akule.
Mnasahau kula.
Akule
Alimwambia amka, alafu ule, alafu fukuna ikaa, uendelee, safari ni nini?
Ndio. Hapana.
Ni ndefu. Unaweza kuwa kama Elia, unaikaa tu hapo na shida zako na matatizo yako, namwambia Bwana mimi nachoka. Bwana hatakubali, atakwambia amka ule, unywe, safari ni ndefu. Unajua katika Mathayo 25 ni jambo ambalo linanitisha na mara kwa mara ninalisoma. Na leo tutasema, wanasema katika wanawake 10 wote walikwenda kufanya nini?
Pokea bwana harusi.
Kushangilia harusi. Wote walikuwa wanaenda ni 10.
Ndio.
Lakini jinsi walije kujigawanya, wamoja wakawa wapumbavu, wengine wakawa wenye akili.
Wenye akili.
Hasara ilikuwa ni usingizi. Mimi hawa wakubwa wanaanza kunisaidia. Munifafanulie vizuri jinsi wamoja waligeuka wapumbavu na wengine wakaendekwa kwa wenye akili. Mimi nimewaza kwa akili yangu kidogo, sababu wote waliitwa kwenda kwa bwana harusi, wote wakakwenda na mataa, lakini walifika kiwango moja wakalala, wakakumbwa na usingizi. Na katika ule usingizi, mimi sijui wale watano, ina maana walikuwa na elimu, wanasema bwana, hata tunasinzia, acha wamoja tupande milimani twende kutafuta mafuta. Acha wamoja twende milimani, hata tunaona wamoja wamesinzia, tumesinzia, lakini mafuta yako yanaisha. Na hao ndio wanakuwa wenye elimu, wanakubali kwa siku kama hizi ambayo watu wamejiachilia, lakini kuna wamoja wako wanaamka kwenda kutafuta mafuta. Siku hizi amka twende kutafuta mafuta, siku ni mbaya. Ni siku za usingizi, watu wanachoka na makampuni, Watu wanachoka na makazi, watu wanachoka na dunia, lakini kuna wamoja wameamka. Anasimama saa 6 za usiku, Baba, mafuta yameisha. Anajifunga kwa mafungo, anakataa kula chakula, anakataa kula cha kunywa, anasema Baba, roho yangu mafuta yameisha. Mwingine yuko nakimbizana na shift. Lakini mwingine yuko pamoja katika kampuni, lakini hiyo siku hakuli, hiyo siku hakunywi, iko namulilia Bwana, Bwana mafuta yameisha, niongezee mafuta Bwana, niongezee mafuta Bwana. Na hapo hapo wamoja wakawa wenye werevu, wengine wakawa wapumbavu. Na bwana harusi alipokuja aliwaambia neno hii, sababu ya usingizi sikuwahi kuwajua. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Angalia kundi la pili, tusome katika Mathayo 26. Mathayo 26. Huyu ni Yesu mwenyewe na ndio maneno tutasema wiki ijayo. Tusomee pale mstari wa 36 pale.
Mathayo 26 mstari wake wa 36. Tunasoma kama jinsi ilivyoandikwa.
Amen.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani. Akamwambia wanafunzi wake, keteni hapa hata niende kule nikaombe. Amen.
Amina.
Shuka mpaka 45.
Na 37.
45.
Oh, okay.
Na ama 16.
Akamchukua Petro na wale wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakutana wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akamwamsha tena, akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake, akawaambia, laleni sasa, pumuzike. Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Amen.
Amina. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Neno la pili, amka uombe, usianguke katika nini? Majaribu. Ni ajabu ukisoma Biblia, ukiona matendo ya mwenye alikuwa katika usingizi, uangalie yanavyomtokea, ni ajabu. Yesu anakuja na waambia, jameni, ikaa ombeni nami saa moja.
Ndio.
Iwe ni macho na mimi saa ngapi? Moja. Na hiyo saa imekushinda, na hiyo saa imenishinda. Na hiyo saa mkikaa macho hamtaanguka katika majaribu. Watu wa Alabama, ikaeni na Yesu saa moja. Usikimbie, saa moja ina maana mbele ya Mungu, ili msianguke katika majaribu. Huku naambia msichana, kaa na Yesu, Hataki kusikia. Unaambia mvulana ikaa na Yesu saa moja, hataki kusikia. Unaambia baba ikaa saa moja, na unaambia mama ikaa saa moja, sababu shetani ana mitego, na ile mitego inatoweka kwa maombi. Amka! Bwana ameniambia, nasisitiza, mwenye mumelala ni mwamke, msianguke katika majaribu. Dunia hii inakwenda, dunia hii inaisha, dunia inataka kutupitua. Lakini ndugu wapenzi, neno la Mungu linasema amka, usianguke katika majaribu. Kuna wakati tunaanguka katika majaribu kwa njia tofauti. Sababu gani? Sababu tuko katika usingizi. Hata hapa kanisani unaikara unasikia tu usingizi umekubali. Wanahubiri, shetani amekulalia mkichwa, na mahubiri yakiisha unaamka. Usingizi ni magonjwa. Bandugu, mulamuke, mulamuka, siku ni mbaya. Kama unajua kama tulikuwa kule kwetu Africa, mimi nakuwa kila siku na huzuni. Hata kwa Amerika mimi siwezi kuwa niko nasikia na furaha kama sikuwa na wakati kama ule nilikuwa na nyumbani. Kama tumeitwa kwa kula hizi kuku tu tushibe alafu tukufe, hatuna faida, hakuna cha tulishinda tuliacha kwa nchi. Wakati tulikuwa kule tulikuwa na mafungo. Wakati tulikuwa kule tulikuwa na maombi. Wakati tulikuwa kule tumempenda Yesu. Wakati tulikuwa kule tumemtumikia Mungu. Wakati tulikuwa kule roho zetu zilipenda neno la Mungu. Lakini watu walifika mwichi kama hizi, wamezogea, wameshinda, wamezimika. Itakuwa ni hasara parapanda ikisema wale wenye tuliacha makambi, tuliacha manyumba mainchi zetu, wanamsikia Yesu, alafu si tuko ma New York ama tuko Maramsha ama tuko wapi, tunabaki. Hasara hiyo. Amka. Kumbuka nyakati tulikuwa nazo huko. Kumbuka jinsi tulimpenda Yesu tuko huko. Usikubali tukumbiwe na hasara kama hii. Biblia inasema hivi, amka uombe usianguke katika nini? Majaribu. La tatu, Wafalme wa Kwanza, tusome, tuko tunaenda haraka. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Tusome tena kidogo.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3.
Mstari wa 17 mpaka 22. Hasara ya tatu ya kulala.
Tunasoma kama jinsi ilivyoandikwa.
Amen.
Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja hapa kuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto mwanamke huyu akafa usiku. Mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka katika usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamuweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamuweka kifuani pangu. 21. Nilipoondoka asubuhi nimunyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. 22. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, si hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. 23. Ndipo mfalme akasema,
22.
Nimemaliza.
Ni hapo hapo 22. Asante sana. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Mimi natafuta niulize wamama. Hawa wamama wote wako hapa mbele yangu. Mungu aliwasaidia wakazaa. Kuna mmoja kati yao alipatwa na shida kama hii, analala mpaka analalia mtoto. Usingizi. Shida ya usingizi. Na kama una kila siku ukiota, unaota kama unazaa. Kuna wakati hata sisi wanaume tunaota tumezaa. Unakutana mimi mwanaume niko na mimba. Hivyo vinakuaga. Hamna, lakini kiroho kama unaona umezaa mtoto ni karama. Mtoto anasema karama. Na hawa watu wameua karama, wameuisha nini? Usingizi. Sikia hasara mbili. Mmoja amelalia mtoto kwa sababu ya usingizi na mtoto akakufa. Na hayo kwa hiyo mama mwenye alikuwa na mtoto mzima, sababu ya usingizi wakakamata mtoto katika kifua yake bakamtoa sababu ya usingizi, wakamletea wakufa, wakamtilia juu. Hasara ya usingizi. Alafu ule aliyeamka, mmoja ameua mtoto wake, mwingine wamemtoa mtoto kifuani. Alipoamka akajikuta na mtoto, iko na mtoto mwenye kufa kifuani mwake. Kwa sababu ya nini? Usingizi. Na ndio sababu kanisa, kama usingizi umetubana, karama zitakufa. Karama zitakufa. Mjilinde usingizi. Ndio sababu kanisa Bwana ameweka karama. Na hizo karama ndio watoto kwetu tunazichunga, zinachungwa kutokusinzia. Kipaji ambacho Mungu amekuweka ndani, chunga, iwe ni macho. Unajua kanisa kama haina karama, kama ni hasara. Kule kwetu hiyo ni vitu ilikuwa katika macho yangu. Hapana kuambia ngo historia wengine mtu. Sababu kanisa walikuwa katika uamsho. Siku moja pastor tu kiongozi hapa anapatia Mkristo mwa mkwaya. Mule mkwaya ilikuwa ya kubwa. Akamwambia vile tunatafuta tuombe mtumishi wa Mungu, tunamaliza. Sijui tu kisa aliongozwa. Sababu kwetu kupatia Mkristo kuomba ni labda Roho Mtakatifu alikuongoza. Piko hao wazee hauwezi omba. Kuna hata fasi tunaenda hatufikiriwi hata sisi wazee kutokana na miaka. Mkutano wa wiki mbili unaisha bila hata sadaka upate. Lakini hiyo siku yule mchungaji akasikia naongozwa kuambia mtu wa mkorale mule, omba Mungu. Huyo mtu alikuwa katika eneo nzuri, alikuwa fasi nzuri. Akaomba Mungu. Tukasikia kuomba kwake anatikitisha kabisa dunia. Kuna Mkristo anaomba, unasema huyu mtu alikuwa na siku fasi fulani. Tulipomaliza tulikuwa tunaomba hivi tunamaliza, tulikuwa siku ni Sunday. Tunaona tu hivi Muislamu mmoja hivi anavaa sasa vile vitu vya anavalaga vyote, jitandia kila kitu. Anaingia mkanisa kama vile vile vyote amevaa. Tunamwona anaingia mkanisa hivi, watu wanaanza katika jina la Yesu. Tulikuwa tunajua kama ni El Shabab anakuja kujilipua ndani ya kanisa. Wakristo najua Pentecost na woga sometime. Haiko kumkemea tu kwa na ni kukemea sema yeye Yesu tusaidie huyu mtu asitumalize. Yule mtu iko naingia mkanisa anasema hapana, mimi nimebanwa. Protokoli inakuja, kuko majeshi, kuko banani wanakuja wanamkamata mule hata katikati kule, banamupaka mbio mbio, baangalie kama hana hata msentire magrenada manini alikuwa ndani. Asema hapana, msinifanye mbaya, mimi nimekamatwa. Tunauliza ulikamatwa aje? Nilikuwa napita katika anga, nilikuwa naenda kwenye president kule, kuna damu za watoto nilikuwa nakwenda kukunywa, kuna watoto nilikuwa naenda kuangamiza, lakini nilipopita juu ya kanisa hii, mtu aliomba, nguvu zikanishusha. Karama, karama mkanisa. Yule mtu tukamkamata hivyo, mchungaji akanambia mimi mwenyewe, aseme bwana yeye, uende muangalie huyo mtu, uende usaidizane naye.
Mchumba moja hivi tuko pamoja naye, nikakwenda kumsaidia, akatuacha tuko wawili. Aliponitazama hivi akaniambia, "Eh bwana, wewe ndio wanaambia kwa kunisaidia mimi, nitakuua." Yesu Kristo. Karabai. Nilisemaga niko mwalimu wa kanisa. Mimi nakufa. Lakini mbele ya shetani usimame, sababu Yesu ndio anapigana, sio wewe.
Amena. Amena.
Na ile ni kututerrorize tu, umeasikia cha kitu tutatamka. Nikamwambia wewe, mimi niko mtumishi wa Bwana aliyekuwa wa Bwana wa mabwana, umekamatwa na yeye na mimi ni mtoto wake. Leo ni mwisho wako. Karama.
Amena.
Kama karama ya Bwana zinakufa ndani yetu, hatuko kitu.
Ndio.
Unakuwa na siku katika usingizi, umelalia karama ya uimbaji, umelalia karama ya maombi, umelalia karama tofauti. Leo mwambie Bwana, nimesinzia nikailalia, na nilipoilalia ilikufa. Rudi uniamshe. Akainjo nikaikaa. Anaikala pale kwa yule bwana, na mimi nikaa hapo. Nikamwambia, ndugu yangu, leo ni leo, umebanwa na hautatoka, na ni lazima tujue kitu chake. Akasema mimi hivi, anaona na anajigusa hivi, anarudia, anataka kuruka, anajigusa hivi. Kumbe mule ndani kuna maelizi ndio yenye alikuwa anagusa, na ile maelizi inafiki na mnyanyula. Kumbe na yeye ilikuwa deconnected, haitumiki. Mimi kwenda kuziona kama ni vitu gani, nikaenda kuangalia, nikazimtoa kwa zote, nikaviweka kule chini. Nilipomwangalia nikamsaidia kukiri. Akasema mimi nakuwa na siku zaidi ya 20 sijakula, ninakunywa ni damu ya watoto, na hao watoto walipata bahati, na hapa nimenaswa na sitatoka. Kwa hiyo chochote mtaniambia nitakifanya. Nikamwambia toa nguo. Nikakutana na vile virembe na nini vyote, nikamvalisha suruali, nikamvalisha shati. Nilipomwangalia mwa ile nywele, nikakuta niko na nywele za wanawake zinafika kule chini. Tukaleta wembe tukazikata. Kamwambia wewe leo utakula chakula, sitakula chakula, nikikula chakula nakufa. Tukamwambia maharage utakula leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Hiyo tukaanzia tangu saa 4 mpaka saa 12 tulikuwa tunamsaidia. Na hapo hapo tukamkunja mbio mbio na tukafika tumfika sehemu za Rugombo huko. Leo amegeuka kuwa mtumishi wa Bwana.
Amen.
Sababu gani? Karama mkanisa. Enyi wandugu, amsha karama. Unakuwa leo umesinzia, uko katika usingizi. Oh, mkuu wa kwaya, ninatafuta nikuelezee kwa leo sitakuja, ninakuwa na matatizo fulani. Basi atakwambia nini? Atakwambia lala tu. Lakini wewe ndio utajua kuwa karama ilishakufa. Leo nakuletea ujumbe, amsha ule mtoto amekufa ndani yako. Mwambie Yesu, fufua tena karama yangu. Nimelala usingizi na kulala kwangu usingizi, nimelalia karama ile na ile karama imekufa. E Bwana, ifufue kwa jina la Yesu. Kanisa lirudie kuwa na moto. Kanisa lirudie kuwa na uhai. Kanisa lenye uhai ni lenye karama kufanya kazi. Watu wanaikaa wakiwa na karama za Bwana. Vinasaidia wachungaji, wanasaidia watu wote kusaidia kanisa, sababu ndani ya kanisa kuna karama za Bwana. Leo mwambie Yesu, fufua karama yangu imekufa. Nilikuwa napenda kusoma neno la Mungu Bwana, na ninasikia Roho wa Mungu ananitembelea, lakini hivi inakuwa wiki sisomi neno la Mungu, karama imekufa. Hasara ya 4, Mathayo 13. Njoo tusomee ndugu. Hasara ya 4, Mathayo 13. Fika huko 13, 24, 26.
Mathayo 13:24-26. Tunasoma kama jinsi ilivyoandikwa.
Amena.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katika ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Ushaendelea tu, lakini endelea basi tu tumsikie.
Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Amen.
Amina. Bwana tusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningali nasema hasara ya usiku na hasara ya usingizi. Hawa watu walikuwa na mbegu nzuri wakati walikuwa katika mjini, walikuwa wakati za mchana, walikuwa vizuri, walikuwa na matunda mazuri, walimpenda Mungu. Hao watu ilikuwa ni mchana, lakini Biblia inasema katikati ya usiku, katikati ya usiku, katikati ya usingizi, watu wanafanya nini? Wanalala. Akafika na kuja polepole, jua hawako macho. Akaingia katika mbegu, akapiga mbegu moja akajendea, akapiga mbegu nyingine akajendea, akapiga mbegu nyingine akajendea. Alipoamka wale watu wakajikuta katika milima yao kuna mbegu zimoja na zingine zenye yule mfalme hakutoa. Akawauliza, vimekuwaje? Mbona tulikuwa na mbegu hizi lakini kuna zingine mbegu ambazo tulikuwa tunaona? Na ndugu wapenzi, katika mwanzo wetu wa wokovu tulikuwa na mbegu nzuri, lakini hizi siku umeonekana hemo mbegu nyingine. Mke anakuambia, mume wangu sije tulale. Ah, niko kwa WhatsApp bwana, wewe ni kulala. Hiyo ni mbegu nyingine imeingia. Ina maana mimi na wewe tunaenda kulala kila siku pamoja. Ndio silikuwa mbele. Baba fulani, suje twende kulala. Ah, nitokee huko. Acha nijiendelee kazi zangu niko na mbegu nyingine, mwingine mwovu amepanda. Na ameipanda katika usingizi wako. Ah, acha kwanza niangalie, niko na filmu mwa niko naangalia. Hawa telefoni ndio inakuwa rafiki, ni mbegu nyingine imepandwa. Kuna kitu utaona katika maisha yetu kisiokuwa cha kawaida. Mama anakiona mwanaume na mwanaume anakiona mwanamke, ni mbegu imepandwa usiku, watu wanalala. Wewe chunguza tu mume wako, utamwona kama iko wa kawaida hizi siku. Wewe unafikiria ni basimu gani imemkamata? Ah, ni mwovu, alikutana na lala, amepanda nyingine. Mchunguze mke wako, utakutana iko wa kawaida hizi siku. Wewe unasema alishasema, wewe unasema alishasema hivi. Sio yeye, imekuwa usiku moja muovu amepanda. Watoto ulikuwa unasikia unasema wanakuelewa, ulikuwa unasema wanakusikia, ulikuwa unasema wanakufuata, ulikuwa unasema uko pamoja, lakini leo wanasema kinyume na wewe. Palikuwaje nini? Ni usiku moja muovu amepanda. Alikuta maombi ya usiku nyumbani yamekwisha, akakuta kuchangia neno la Mungu halimo. Hiyo ni usiku moja ilimwangukia, na yule mwovu akakuja katika familia yetu akapanda, na ile mbegu imepandwa ikinaonekana katikati yetu. Unaona kama kuna kitu cha maajabu kimeanguka kwa mtu. Baba fulani, mbona hizi siku unakuja tu saa 6 za usiku? Mbona hizi siku hata shift ya dimanche unaikamata na mbele chari kisira byabaye gute? Mboga ko kera twahora twicara uno tukasangira ijambo ry'Imana, tukifika kwa kitanda tunaanza kuomba. Unafuna sikia mume anaambia mke, siombe na wewe, mimi ndio pastor mwenyewe. Mbegu imepandwa. Baba, mbona tulikuwa tunaamka kila siku tunapiga makoti, tunaanza kumuita Mungu na Mungu tunamshukuru. Mimi leo ukitoka kwa kitanda, sehemu ya kwanza unaangalia ni telefone.